Ebana, mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia katika sherehe hii nimeweza kukutana na watu mbalimbali mbali, na sasa nimeweza kukutana na binti mrembo zaidi anayefahamika kwa jina la Najma. Nitakuwa naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu na tutaweza kujua mambo mengi zaidi. Fuatana nami ili uweze kujua mambo mengi zaidi kutoka kwa mrembo huyu. Karibu sana. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nataka uniambie unamfahamu vipi Rukia au Kisura?
Rukia ni rafiki yangu. Nilianza kusoma naye tangu shule ya msingi, sasa sekondari, ni marafiki wa muda tu.
Ni vitu gani ambavyo Rukia alikuwa anapenda sana kukuambia?
Alikuwa ananipa ushauri kuhusu masomo na muda mwingine alikuwa anapiga stori kuhusu kipaji chake ambacho tulikuwa nacho.
Naam. Umejua lini kuhusu kipaji chake?
Najua tangu tupo darasa la saba.
Darasa la saba. Je, umewahi kuzitazama kazi zake?
Ndio.
Kazi gani ambayo umewahi kuitazama?
Ngondo.
Ngondo. Kwenye Ngondo Rukia alicheza kama nani?
Ni mtoto wa Shaboku.
Katika hiyo movie ya Ngondo ni kitu gani ambacho umejifunza?
Kwamba tusipende kufuata ushauri kutoka kwa marafiki zetu, ambapo pale tuliona kuna mkaka ambaye alikuwa ni mtu mzuri tu, lakini baada ya kufuata shauri ya marafiki zake aligeuka na kuwa ni mtu ambaye ni mtukutu mtukutu, ambapo nafikia tu hadi akamkimbiza baba yake kwa mapanga.
Je, ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Rukia?
Mtu ni mpole, mtulivu na ni msema kweli.
Unatamani ungekuwa kama yeye?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli unapenda kuwa msanii ama unaitika tu kwa sababu uko mbele yangu?
Napenda.
Basi sawa, nashukuru kwa muda wako, naomba nikutakie furaha njema.